Na sasa ni miaka 43 umetumika kwa uaminifu tukisema hivyo kwenye Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Unaenda kustaafu hivi sasa. Imekuwa ni safari aina gani kwako?
Nzuri sana. Wengi nilikopita ninasema jeshi limeniimarisha, limenijengea misingi mizuri, nimeweza kufahamu watu wengi, nimeweza kufahamu utendaji mzuri, utendaji unaolegalega na namna ya kuimarisha ule utendaji uliolegalega. Jeshi lina misingi yake, misingi mingi, misingi mingine mara nyingine inatetereka kulingana na aina ya watu mnaowapata, lakini mara nyingine inabidi uimarishe. Mimi katika hatua ambazo nimepitia toka nikiwa kijana mdogo, askari wa kawaida, ofisa, nimekuwa jenerali, nimejifunza mengi, na ninaamini hata ninapotoka nitakuwa na nafasi nzuri ya kuendelea kushirikiana na wenzangu ambao wako ndani. Siku zote nimewaambia kwamba mimi ninachokifahamu zaidi ni jeshi. Nimetoka shule moja kwa moja nimeingia jeshi, nimeendelea jeshini, kwa hiyo ninachokijua ni jeshi. Hata
Na hapo umekuwa umesema ukichanjwa
nikichanjwa damu yangu imeandikwa JWTZ.
Na unaliona wapi jeshi sasa kwa mazingira hayo hayo kwa miaka mingi mingine mbele?
Ijayo. Naamini kadri misingi inavyodumishwa jeshi litaendelea kuimarika zaidi. Nina imani hiyo.
Sawa, najua muda wako ni finyu sana mkuu, lakini naomba uridhie maswali mawili ya mwisho tu. Sasa tunazungumza na jenerali lakini ni mkuu wa majeshi ya ulinzi hapa nchini na ndio hivyo naenda kustaafu, lakini tukiuzungumza ujenerali kwenye nyadhifa ambazo umezikamatia, ni kwa kiasi gani umekumbana na changamoto ambazo unazikumbuka na unasema lakini zikapita salama?
Nashukuru, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Ya kwanza kabisa ninasema wakati najiunga tu na jeshi nimetokea vitani. Vitani hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini niliingia vitani nikiwa kijana mdogo wa Jeshi la Kujenga Taifa. Nikitoka shule Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Kabla mkataba wetu haujamalizika, vita ikatokea. Tumeshiriki vita kwa namna mbalimbali. Tumetoka vitani, tumekuja tumejiunga na jeshi, tumeendelea na utendaji wa kawaida wa jeshi. Yapo mambo mbalimbali yaliyokuwa yakitokea, mafuriko, majanga mbalimbali, mioto na kadhalika. Mpaka nimefikia ujenerali, na katika kipindi changu ndo Tanzania experience kumpoteza rais akiwa madarakani. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Ni namna gani tujipange kuwepo na utulivu katika nchi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katupitisha salama. Jeshi limekuwa tulivu na wananchi wamekuwa watulivu. Tunawashukuru sana wananchi kwa watulivu na hali ikapita salama. Na sasa tuna rais ambaye tunaendelea na maendeleo yetu ya kawaida.
Kwenye hilo, namna ambavyo tumepita kama taifa na jeshi limeacha taswira gani kwa wananchi, kwa tathmini kama imefanyika, lakini kimataifa natambua pia kuna mission mbalimbali ambazo jeshi limekuwa likishiriki. Hizi mission zimelijengea taswira gani jeshi letu kwa mataifa mengine?
Jeshi letu linatekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa na umahiri. Jeshi letu linajitambua, ni sehemu ya wananchi. Tumekuwa tukishiriki ulinzi wa amani katika mataifa mbalimbali ambayo yana shida ambazo tusingependa zije kwetu vile vile. Tunajifunza huko nini katika ulinzi wetu wa amani? Tunajifunza wenzetu wametaabika namna gani. Sisi na hilo ni fundisho kwetu. Lazima tuhakikishe kwamba tunatenda majukumu yetu kwa weledi mkubwa. Na jeshi letu limesifika nje kule, limesifika kwa umahiri wa utendaji, limesifika kwa nidhamu nzuri. Nidhamu kwa sababu wanajua ni nini wanakitekeleza kule, kwa ajili ya nini. Kwa hiyo lazima tujenge hiyo heshima na tuendelee kuilinda wakati wote.
Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa fursa hiyo uliotupatia sisi kama TBC tukizungumza naye moja kwa moja baada ya kushiriki kwenye zoezi hili la uwekaji wa jiwe la msingi kwenye mradi huu ambao unajengwa hapa.
Asante sana.
Asante sana. Ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania Jenerali Venance Salvatory Mabeyo akitupitisha kwenye tathmini ambayo imekuwa ni nzuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa, unaweza kuendelea na ratiba yako. Asante sana. Niseme tu miongoni mwa mambo ambayo amekuwa akitajwa nayo mengi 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 sana, akiwa ni mkarimu, akitajwa kama mchapa Kazi, akitajwa kama mtu wa huruma, lakini kati ya sifa nyingi ambazo amekuwa akitajwa nazo Jenerali Venance Salvatory Mabeyo ni uchamungu. Kando na kwamba ameshika wadhifa mkubwa kabisa kwenye Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini katu hakuacha kuwa mtu wa imani na uchamungu wake pengine ndio ulikuwa ukimfanya awe mnyenyekevu kwa kadri ambavyo amekuwa akitajwa na makundi mbalimbali ya watu hapa nchini.